Uhali gani mtazamaji wa Serengeti TV, na hii ni meza magazeti, ikiwa leo ni tarehe 24 na Ijumaa iliyotulivu kabisa, na msomaji wako wa magazeti leo ni mimi Adam Mohamed. Nitakupitisha katika magazeti mbalimbali yaliyojili hapa mezani mwangu ili kuweza kupata kufahamu taarifa za ndani na nje ya nchi. Na kipindi hichi kipo chini ya udhamini mkubwa wa Vodacom. Vodacom wanakwambia wenzetu mjini. Unaendaje mjini? Fanya miamala mingi uwezavyo ili kuweza kujishindia, kupata nafasi ya kujishindia gari, pikipiki, hata pia bodaboda. Na leo mezani mwangu nina gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, bila kusahau gazeti lako pendwa la kimichezo ambalo linakupa uwanja mpana wa kufahamu taarifa za ndani na nje ya nchi. Na tupate breki fupi, tukirejea na kwenda kukupitisha katika magazeti hayo ili tuweze kupata habari hizo kwa undani zaidi.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie fasta na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Ah, bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Babe, nimeshinda gari.
Umeshinda?
Babe, nimeshinda.
Yeah!
Nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Naam, tumerejea. Hao walikuwa ni wadhamini wetu, wanakuambia fanya miamala mingi uwezavyo ili kuweza kujipatia nafasi ya kujishindia gari, pikipiki na bodaboda. Na moja kwa moja nikupeleke katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe habari kuu inasema serikali yakiri tatizo kesi ya Rugemalira. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti la Nipashe, bosi Sabaya hakuruhusiwa kutekeleza majukumu ya nje. Unataka kujua ni majukumu yapi na kwa nini? Ajipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi, na katika ukurasa wa 3 utaweza kuipata habari hii kwa undani zaidi. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, polisi msajili wa baini tatizo kisheria kuzuia vikao vya ndani. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti la Nipashe, bomoa bomoa vibanda vya machinga ya rindima usiku Dar es Salaam. Nataka kujua habari undani wa taarifa hii, ipatie nakala yako ya gazeti hili la Nipashe ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Kukupeleka katika gazeti la Jamvi la Habari. Habari kuu inasema Rais Samia aikaribisha Ulaya na Marekani kuwekeza. Asema kiasi cha uwekezaji cha sasa hakilingani na fursa zilizopo pande zote. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Na habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti la Jamvi la Habari, Majaliwa awapa kibarua mawaziri watatu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine iliyojitokeza hapa, Jaji Mutungi, wakati mwingine polisi wana nia njema. Wakati mwingine polisi wana nia njema. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Bomoa bomoa ya wamachinga yaanza da. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari bwana. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, Mbowe akwaa kisiki kingine mahakamani. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikihama katika gazeti la Jamvi la Habari nikikupeleka katika gazeti la Habari Leo, gazeti la Habari Leo Habari kuu inasema Samia aweka alama UN. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Ununuzi mahindi wasitishwa kituo kikuu NFRA. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. DC sijui nani kabomoa vibanda vya machinga. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Majaliwa aagiza wizara tatu ama mkakati kilimo cha kisasa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Kesi aliyofungua Mbowe yafutwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikihama katika gazeti la Habari Leo, nikikupeleka katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi habari kuu inasema tumaini bei za matibabu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Samia atoa ahadi chanjo ya Uviko 19. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti hili la Mwananchi, mvutano TRC na PPRA zabuni ujenzi wa SGR. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Shahidi Sabaya. Shahidi Sabaya aliondoka eneo la kazi bila kibali. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti la Mwananchi, habari kuu inasema machinga waanza kuhamishwa. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Wadau wataja suluhisho la tairi chakavu. Na hii ni ilikuwa gazeti la Mwananchi. Na nikihama katika gazeti la Mwananchi nikikupeleka katika gazeti la Uhuru, habari kuu inasema Rais Samia atikisa UN. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti la Uhuru, Dr. Mpango awataka mabalozi ikusana teknolojia na mitaji. Habari hii utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. IGP Sirro amshauri msajili kujadili sheria na vyama vya siasa. Habari hii utapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Viongozi vijijini wanavyochochea migogoro ya wakulima na wafugaji. Habari hii utapata katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, habari picha naona mafanikio lukuki sekta ya viwanda. Habari picha namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mbowe abwaga kotini. Habari hii utapata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru. Na nikikupeleka katika gazeti la Majira, habari kuu inasema bomoa bomoa ya waliza wa machinga jijini Dar es Salaam. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tundu Lissu aibuka na masharti mapya. Habari hii utapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Madiwani wapinga kuvunjwa mamlaka ya mji mdogo Lushoto. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Majira. Wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza wahimizwa kupata chanjo ya korona. Habari hii utapata katika gazeti hili la Majira. Viwanda vya changia kupunguza au maskini. Nataka kujua kivipi? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Majira ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Na nikihama katika gazeti hili la Majira nikikupeleka katika gazeti la michezo ambalo linakupa fursa na uwanja mpana wa kufahamu taarifa za ndani na nje ya michezo, ndani na nje ya nchi za kimichezo. Habari kuu inasema katika gazeti la Mwanaspoti, lazima mpigwe. Habari picha hapa naona Kikosi cha timu ya Yanga na kikosi cha timu ya Simba. Hiyo ni siku ya tarehe 25 ambayo ni kesho, watakwenda kukiwasha pale kwa Mkapa.
Hadi kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Adam Mohamed, nimekupitisha katika vichwa vya magazeti. Endelea kufuatilia Serengeti TV na vipindi vingine. Hii ilikuwa ni meza magazeti ambaye ilisoma kwako na Adam Mohamed, na nikusii endelea kufuatilia Serengeti TV kule ukifika Insta.